KASACO TV, we make it happen.
Tupo location hapa na kama unavyoona wapo on set na sio mwingine ni Beberu Mbuzi la Mambuzi Nyagoman akiwa anafanya yake kama alivyozoea kufanya, na ni featuring kati ya Nyagoman na Araton. Alafu mida fulani hivi tutakuwa tukipiga story na mmoja mmoja. Bana, kwenye mic Raston 4G, mme wa mtu, niite hivyo tu inatosha. Na kuna mtu mmoja kwenye kamera hapa anaitwa Omi, alafu kuna The Don. Yes bana, nilikuahidi nimetekeleza. Sawa kwamba mastori yatakuwa ni mengi ya kukata na shoka. Nipo na director ambaye anaongoza shughuli nzima hapa ya kuchukua watu video. Waswahili wanasema kushoot. Si mwingine ni yule yule unayemfahamu, anaitwa Spy Mkorofi. Sijui alimkorofisha nani, tutajua hapa. Kaka, inakuwaje?
Poa poa.
Ulimkorofisha nani?
Paka.
Kwa hiyo ndo kaitwa mkorofi moja kwa moja, au si?
Yeah.
Sawa. Tupo hapa on set na kuna vijana hapa wanafanya ya kwao. Vipi, ili kuchukua muda gani kukubaliana nao na vitu kama hizo mpaka leo tupo location?
Nafikiri haikuchukua muda, mwanao alinitumia audio na bosi akaniambia tufanyie kazi, tukaandaa mazingira, tukampa budget akatuma hela na ndo tuko location.
Yes, tupo location hapa. Hii ni set ya kwanza, si ndio?
Ndio.
Video yetu ina set ngapi leo?
Ina seti 5 tu.
Mbona nyingi sana kaka?
Ni za kawaida kwa sababu wasanii wawili kwanza. Kwa hiyo kila mtu ana seti mbili mbili na moja hapa moja.
Umewapiga kiasi gani hapa mpaka ukubali kuingia kwenye ingie mzigoni?
Ni ya kawaida tu. Hela kawaida tu, nafikiri budget nzima imefika kama kwenye 500,000 hivi.
Hela nyingi sana hiyo, maisha ya mtu hayo kaka, au si?
Ni la kawaida, ni la kawaida.
Yeah. Spy, umekuwa ukifanya kazi nyingi sana hapa ambazo umezifanya na wasanii tofauti tofauti. Ni msanii gani ambaye unakumbuka kwamba mlipanga kila kitu kikaenda kama vile mlivyokipanga?
Wasanii wengi. Wasanii wengi sana. Tushapanga kitu na tukaandaa hii hapa itakuwa hit song na ikawa hit song kweli. Yeah.
Hii nayo tutarajie vipi? Itakuwa ni hit au tuende tu yani ili mradi liishe?
Hii itakuwa hit tukiendelea mazingira mazuri kwa sababu ngoma ni kubwa, pia video itakuwa kubwa. Kwa hiyo tukiendelea pia mazingira mazuri ya kuiachia itakuwa kubwa.
Spy, umefanya kazi nyingi sana na Emoda back in days. Haiwezi kuwa hii ndio imesababisha watu waanze kuchomekea maneno kwamba ulikuwa hauivi na director Sebastian?
Hapana. Sebastian alikuwa ni ndugu yangu, mdogo wangu, tulikuwa tuna share. Na ilikuwa inawiva. Sema tu masuala ya mashabiki ndio hivyo. Lakini mimi na tulikuwa tuna share baadhi ya vitu, tulikuwa tunaongea. Lakini si unajua masuala ya sanaa ndio hivyo, lazima zile bifu za mashabiki na kazi bila bifu inakuwa haiendi, kama vile ushindani, yeah.
Kama wewe ndo best director, wa pili ni nani?
Wa pili kuna boy director Ali, kuna Kasi, kuna Zedoni na wengine na wengine.
Mpaka sasa hivi ni nani unajivunia kwenye brand nzima ya Wanandoto yani?
Najivunia watu wangu wote ambao niko nao, najivunia Ali, najivunia Zedoni, najivunia Bule, ni wengi tu ambao najivunia, yeah.
Ni changamoto gani umeiona hapa kwenye location ya leo?
Changamoto bado sijaiona kwa sababu wasanii wamefika kwa muda mwafaka, tumeandaa mazingira fresh, wamejiandaa vizuri. Changamoto bado sijaiona.
Kwa sisi wazamiaji, msosi upo?
Yeah, msosi upo. Msosi upo.
Kwa hiyo tutashiba by the way.
Yeah, mtashiba kwa sababu nafikiri management iko fit, wamejiandaa vizuri, budget kubwa kubwa, wako vizuri, kwa hiyo tutashiba.
Yes, tusichukue muda wako mwingi. Na swali moja tu la kizushi hapa my friend. Ni ex wako yupi unayemkumbukaga zaidi ambaye haujawahi kufuta namba yake?
Hata mmoja. Kwanza na wengine si wakumbuki kabisa.
Sawa basi. Angalia mashabiki afu waambie chochote kabla hatuja close.
Nawapenda sana, afu kazi zinakuja kubwa nyingi sana. Tutafunga mwaka vizuri sana.
Nimesahau hiki kitu mwanangu. Wanasema kwa sababu nyinyi video directors mnakuwa hamuonekani sana, ndio maana hamzingatii sana kupendeza. Unakubaliana na hii kauli kwa asilimia ngapi?
Mimi ndo director wa kwanza Bisho katika mazingira yetu, hakuna ambaye anizidi. Yeah.
Drip ile ile.
Yaani nani hata msanii namfunika kabisa.
Okay. Mimi nashukuru kwa muda wako kaka.
Haijanichukua muda mwingi sana kwa sababu unajua yule mimi naye ni familia, kwa hiyo Tuliongea tu na kila kitu kikaenda sawa.
Expectation sasa ni zipi hapa kati? Ngoma yenyewe ndo hivi tupo on set na mambo yanaenda. Tutarajie nini, natoka lini ngoma?
Ngoma tu soon hapa tunataka kwanza mpangilio wa video, tumalize kwanza video alafu tutawatangazia watu siku ya kuipandisha.
Niibie siri mwanangu, kuna set ngapi kwenye video?
Mimi sijajua maana director nimekuta tu ndo ameandaa vitu vyake, kwa hiyo mimi sijajua. Yaani hapa mimi natembelea tu program za director. Yes.
Mbona unamwamini sana Spy kaka? Kuna siri gani kati yako kwa wewe na Spy?
Hamna, nafikiri kwamba so Spy mbona nishakufanya na Tolo. Nikaamua kama hii risk kidogo na inatakiwa nimpatie blaza. Yes, yeah.
Yeah. Kati ya Tolo na Spy, nani anakuzinguaga sana location?
Hamna, wote hawanizingue blaza. Wako sawa kabisa.
Yeah. Back in days ulikuwa After All Brands. Vipi, upo au?
Mpaka sasa hivi nipo after tu kule kule.
After All Brands. Sijamuona Wizi hapa au hayupo hapa?
Hawajatokea, unajua wako busy na mambo mengine. Yes, yeah.
Yes, tunaenda kuingia katikati ya mwaka nao. Na baada ya hii kuna nyingine nini na nini na nini kinakuja?
Kazi zinakuja nyingi sana blaza. Nafikiri kwamba nikimaliza kazi kuna kazi nyingine tena. Ila sitataka kumtaja msanii ambaye nimefanya naye collab mwingine.
Kuna watu wanafanya EP, kuna EP, kuna album. Vipi wewe sasa mwaka huu tunaenda na EP hapo?
Hamna, mimi sifanye EP wala nini. Mimi naachia ngoma moja baada ya nyingine. Yes.
Na kuna wenzetu bana wamevuka huko, wameita kina Beka Flavour huko. Vipi na tutarajie nani?
Blaza, kitu chochote kinaenda taratibu. Mimi nafikiri kwamba tunaanza mmoja mmoja baada ya mwingine. Na mimi lazima mimi ni msanii nitembelee program za mabosi. Yes, yeah. Uongozi wangu akiambia kwamba Ratoni nenda dao ukafanye kitu fulani na msanii fulani, nitaenda mimi natembelea kwa program zao.
Yaani bosi akisema sisi ni nani tupinge sasa, au si?
Basi
Namaliza na swali moja la kizushi. Wewe ni msanii, tukupe milioni 2 ukae wiki moja bila kuoga.
siwezi. Siwezi. Nikifanya tu siku moja. Blaza, mbona jau? Siwezi.
Yaani milioni 2 tunaikataa kimtindo.
Yaani mimi nikataa. Kwa kweli. Kupiga wiki nzima siogi. Blaza, hapana. Siwezi nikatembea.
Sawa kaka. Watazame mashabiki waambie kitu kimoja kuhusiana na kazi ya leo.
Mimi kiukweli mimi nashukuru sana mafans ambao wanafuatilia muziki wetu na TV ambayo inaitwa KASACO. Yes. Endeni tu kusupporti watu wenu, sisi wasanii bila nyinyi nafikiri kwamba tuweze tukafika sehemu yoyote. Yes.
Au si? Basi thank you for your time. Kazi njema kaka.
Asante.
Bana, ukiambiwa utaje list ya masuperwoman hapa nyumbani, huwezi kumwacha huyu mama. Ndio maana mimi naogopa hata kulitaja jina lake, atalisema mwenyewe.
Ah?
Mimi naogopa kutaja jina lake mimi. Kwa heshima kabisa jina lake aliseme mwenyewe.
Sema tu umelisahau. Naitwa Edwin.
Bana, nipo na Edwin hapa. Ni tupo location by the way, tupo location by the way, na nimemuona hapa nikataka nijue nini ni nini. Mama, mbona uko hapa leo?
Ya kundi yangu ndo ina shoot hapa.
Kama bosi wa After All Brand, au si?
Boss lady.
Boss lady. Bana, nilikuwa nimeita bosi nikasahau lady hapa nyuma. Ni kitu gani umezingatia katika kuwaleta ndugu zetu location?
Kitu kuzingatia kuwaleta wakina nani hapa, kuna watu wengi.
Kuwaleta After All Brand, kuileta hapa.
Ya, yani ni vitu vingi tu nimezingatia, sio kila ambacho nimezingatia nikiweke public.
Tuna directors wengi by the way, lakini mbona Spy?
Tolo huoga tunafanya naye kazi. Hii kazi hapa inastahili tu Spy aifanye.
Spy afanye. Tulichukua muda gani kumtafuta Spy mpaka tukampata, tukakubaliana, mpaka tukaingia location?
Haikuchukua muda mrefu.
Siku ngapi? 2, 3 wiki.
Yaani kwa kumpata, yani kwanza walimpata kabla hata ngoma haijaenda kutengenezwa. Walimpata kabla. Unaona? Na naweza nikasema hizi siku yani kama wiki tu gisi walivyoingia studio na kushoot ni kama wiki.
Baada ya kukabidhiwa rasmi uongozi wa After All Brand, kuna ndo inaweza kuwa sababu ya kustop kidogo kuendelea kuimba au kuna issue nyingine hapa nyuma?
Hamna, si eti ndio imestopisha mimi nikose kuimba. Sema tu kuna mambo mengine tofauti kwanza na muziki, kuna maisha mengine yanakaa nyuma carpet tofauti na muziki. Kuna mambo mengine nayafanya tu.
Ila tofauti na muziki, yani tofauti tu na sanaa yoyote ile.
Hivi kwenye movie na kwenye mziki wapi ulikuwa una enjoy zaidi?
Pote. Kwa sababu nilikuwa najitolea kokote ku.
Tutarajie unarudi lini kwenye game?
Mungu akibless nitarudi tu, wala hata msijali.
Kuna magoma yote yameandaliwa hapa kati kwamba ukirudi tu tunaanza kulipuka tu.
Usijali.
Sawa bana. Sasa kuchukua muda wako mwingi, seti zinaendelea, namaliza na swali moja tu la kizushi. Wakupe milioni 2 ukae wiki bila kuoga, utakubali?
Milioni 2 nikae wiki bila kuoga. Hata ungesema nani milioni 700 nikae siku moja bila kuoga siwezi.
Kwa nini? Mbona hela nyingi milioni 2 mama?
Siwezi tu nikakaa bila kuoga.
Basi sawa. Tuna nini la kuambia mashabiki wa After All Brand kwenye hii kazi tunayoiandaa sasa hivi?
Nawapenda sana.
Asante kwa muda wako. Tutaonana next time, au si? Kama nilivyokuahidi, niko na mwanangu ambaye hajawahi kuniangusha. Kila anachokifanya hakijawahi kuniangusha. Sio mtu mwingine, ni mbuzi la mambuzi. Au si? Kaka, inakuwaje?
Fresh blaza.
Majina yako ni mengi sana, tukumbushe.
Mimi naitwa Mbuzi la Kibembe, Tutu la Lembe, Bembe Boy, aka Yakomba Mabwe. Yote ya kwangu.
Tupo location hapa. Alikupata baada ya siku ngapi? Yaani alikucheki mara ngapi mpaka ukaamua kukubali okay mwanangu, basi tufanye?
Mimi mara moja tu kaka, mimi sina vipengele kwenye kazi. Yeah.
Yaani
Uelewe tu, yani nikishakuelewa basi.
kufanya collab na mtu unazingatia nini kwanza?
Nini anacho? Ameleta ngoma gani? Yaani wimbo unanishawishi sana kuliko pesa. Yeah.
Kwa hiyo wewe ulivyomsikiliza ukasema okay mwanangu una kitu tufanye.
Mimi kwanza ni msanii ambaye anafanya, namuonaga, nikisema ya tukifanya inaweza kuwa kitu kikubwa. Tofauti kwanza na kumsikiliza. Ina maana ngoma tulitengeneza tukiwa studio. Ina maana na mimi na madini yangu mle ndani. Yeah, ina maana hii kazi tulitengeneza wote kwa pamoja.
Kuanzia juu mpaka chini, nani amehusika kwenye kukuvalisha?
Wamesema wanangu wengi hapa, kuna Fekwa Mada na hapa kuna Aiza Shine. Kwa hiyo ndo amesema udogo mpelekee hivi, tutamkunja tu.
Kwa hiyo hapa ni lazima mtu mmoja akunjwe sasa kwenye kuvaa.
Yeah, unajua mimi nikivaa chochote kinakaa. Sasa wao wanavaa vitu ambavyo mashabiki zao watakuta wamevivaa. Kwa hiyo vitu vyangu mimi ukivitafuta uvipati. Hata kari yako utazunguka kaka.
Matarajio yako sasa kwenye ngoma hii tutarajie nini mpaka inaenda kutoka out?
Kazi ni kubwa, ngoma ni kubwa, kwa wanangu tu mimi nawaomba wajiandae. Wanajua mimi Bembe Boy akikaa sehemu, Bembe Boy akikaa sehemu lazima kazi ni kubwa. Ya Mbuzi la Kibembe lazima nitatisha, na nimetisha sana. Na vidondo kama wanavyoniona. Yeah.
Ya, nimesikia melody moja safi sana. Na saizi umeamua kuwa na zile za taratibu zile, sio hauturushi tena. Shida nini kaka?
Nataka niwaaminishe watu kama sehemu yoyote nafika kaka. Yaani ukileta ngoma yoyote mimi naingia. Huo ni uwezo wangu ambao niliuficha kwa muda mrefu.
Yes. Mwaka jana tulikuwa na Mwana Fizi. Mwaka huu tutarajie nini?
Mwaka huu mshaona Kirui Fest EP. Kwangu nakuja vitu viko vingi kwa sababu kwanza naandaa tena EP. Kwa ngoma ni mengi, vitu ni vingi, lakini mikakati kaa vizuri EP tena nitaachia.
Yeah. Wasanii wanalalamikia management. Wewe kwako limekaa vipi?
Kwa Nyago kwenye uongozi mimi nadhani mameneja zangu wanajua, mimi mameneja wangu wote wako hapa hapa. Maana mimi tu ni tufanye hichi tufanye hichi. Lakini kwenye management mimi sina eti wa huko mbele sina. Uongozi wangu uko hapa hapa. Yeah.
Ngoma hii iko hapa, tuna video vixen hapa. Vipi kiwango cha video vixen kimekuridhisha?
Mimi lazima nirizike, kama director akarizika lazima na mimi nirizike kaka. Unajua mimi sina ubishi na director.
Kuna manukato mkononi mwanangu, begani?
Hii hapa nimechukua 10,000. Sio bei sana.
Kwa nini unaipenda sana hii?
Unajua unatakiwa unukie. So hizi nguo zangu ni nguo ambazo zishatumika. Kwa hiyo tunaangalia watu waliozivaa, kuna sisi tunaongezea manukato mengine. Yeah.
Kabla ya kununua nguo, kipi unazingatia kwanza?
Hiyo tofauti kwanza na mbembe. Yaani sio nguo mimi imefanana na mbembe.
Yaani hii brand sasa.
Yaani Nyago akivaa ujue kwamba hiyo hajavaa mbembe. Na hata akitafuta watu ipate.
Kiatu bei gani?
Hichi kiatu kinachukua 80,000 kama sijakosea.
Ni unapoamua kununua nguo, unaenda wewe au kuna mtu anahusika na hiyo kazi?
Kwenye nguo naweza kumwagiza mtu au nikaenda mwenyewe. Vyovyote nitakavyotaka, lakini Napendaga kwenda mwenyewe kwa sababu kuna kodi nazielewaga mwenyewe tu. Mtu mwingine hawezi akazielewa.
Akiona hii yeye anaichukulia poa, kumbe kwako ndo unyama.
Ndo ududu.
Sio. Yes bana, tusichukue muda wako mwingi, mambo ni mengi, harakati ni nyingi. Na maliza na swali moja la kizushi tu. Swali lenyewe la kizushi ni kwamba kama kila ex wako ataamua kukupatia shilingi 10,000, utakuwa umekusanya kiasi gani?
Ah, maex wangu. Da. Kaka. Da, swali zuri. Kwa upande wangu mimi nina maex kweli. Sina ex mimi. Mimi ndo na wao ndo wananichukulia mimi kama ex, lakini mimi sina.
Basi tazama mashabiki, tuambie jambo moja tu, tuelekee on set.
Kikubwa mimi nawapenda sana mashabiki zangu na napenda tu wapende kusupport Kasaco TV. Nadhani kuna mengi yanakuja na nafanya mengi, kwa hiyo kikubwa tu support vya kwetu. Asanteni.
Yes kaka, tulikuwa na jamaa yangu mmoja ambaye hajawahi kuniangusha since day one. Yaani tokea nimemfahamu hajawahi kuniangusha. Si mwingine ni Nyago Man Beberu. Seti nyingine inafuata, maisha yanaendelea. Naitwa Raston.
Kasaco TV, we make it happen.